Maridhiano yoyote ya kisiasa yanakwenda kuidumaza na kuiua Chama cha Mapinduzi. Sasa mimi kamanda wenu napoweza kuwa mshua, nikaweza kumsuka CCM na mama na serikali yake wakubali kwamba jamani, sikilizeni, acheni mambo ya noma. Yaani ninyi badala ya kunipongeza Mbowe mnakuja na mambo ya kiharamia, mnasema Mbowe kalamba asali. Nyie mko noma sana ise, yaani mko noma washikaji. Yaani mnaanza kusema kwamba eti Mbowe kalamba asali. Hivi ninyi mnajua Mbowe nimepoteza bilioni ngapi kwa kuwa mwanachadema? Mnakubali kutunza propaganda za kitoto kwamba eti Mbowe kalamba asali, hataki katiba mpya, hataki tume huru. So what? But tuache hayo. Upande wa pili, naweza nikaelewa vile vile hisia za viongozi na wanachama wa Chadema kwa maumivu ambayo tumeyapatia kwa muda mrefu. Kwa hiyo akitoka wanachama wa Chadema wakahofu na maamuzi ya mwenyekiti, mimi binafsi nawaunga mkono, naelewa, kwa sababu tumeumizwa sana na kwa kipindi kirefu tumeacha kubuild trust. Yaani ukimtafuta mwanachama wa Chadema ambaye eti anaiamini CCM ni 2% kati ya 100. Uongo jamani? Lakini mimi mwenyekiti wenu niliamua kwamba nawaamini kwa kiwango fulani, kwa asilimia kubwa niliyokuwa nazungumza nao. Na tulipoanza mazungumzo tulikubaliana katika misingi ya msingi ya namna ya kuyapeleka mazungumzo yetu, na miongoni mwa misingi hiyo ni usiri. Wanachama wa Chadema wakiwemo viongozi wangu wakuu ambao nawapa kabisa haki hiyo. Mwenyekiti Mbowe anafanya usiri, hatuambii. Mwenyekiti Mbowe yuko Ikulu kila siku. Hii CCM sio mtu wa kuamini. Mheshimiwa Mbowe kalamba asali. Yaani kama kuna kitu kimeshaniumiza kwa historia yangu ya miaka 30 ya utumishi wa chama hiki ni kuwepo kwa mtu yeyote anayeweza kufikiria kwamba mimi Freeman Aikaeli Mbowe eti naweza nikalamba asali ya aina yoyote ile, nikausaliti umma wa Tanzania mamilioni ambao nimeteseka kwa miaka 30 kulinda. Nilivumilia kwa sababu nilisema nina mambo makubwa ya kuyatafuta kuliko kauli za kipropaganda. Tujenge taifa lisilo na visasi, lisiloogopana, kwamba wenzetu walioko kwenye uongozi na utawala wa nchi yetu wasidhani wala wasiote kwamba wana haki ya kuogopwa. Hatuwaogopi, lakini vile vile hatuna dhana na nia ya kuwatesa, kwa sababu sisi ndani ya chama chetu tunaamini katika umoja wa kitaifa, haki za kitaifa na mshikamano wa kitaifa. Kwa hiyo ndugu zangu, nimetaka nizungumze mambo hayo ya msingi, sio msingi wa Chadema, Sio msingi wa Mbowe, lakini msingi wa taifa ambalo mimi kama mwenyekiti wa chama hiki, na sio kwa mapenzi yangu binafsi, kwa uwezo ni chama changu na uelewa wa namna ambavyo viongozi wenzangu walio nyuma yangu wanazungumzia collectively, nikizungumza nazungumza kwa niaba ya viongozi wenzangu wa kamati kuu na wanachama wote wa Chadema katika nchi hii. Huu unakwenda historia ya nchi yetu. Kwa hiyo namshukuru kwamba siku ya leo imetimia. Napozungumza ndugu zangu wa Mwanza, natambua wako wana Chadema, wako wana CCM, wako wasio na vyama, lakini wote kwa tunaotengeneza jamii ya Watanzania. Au uongo ndugu zangu? Na ninapozungumza na umma huu sizungumzi na wana CCM, sizungumzi na wana Chadema ama chama chochote, nazungumza na jamii ya Watanzania wenzangu ambao kwa pamoja tuna wajibu wa kujadiliana ni yapi mambo ya msingi ya kuyafanya kulipeleka taifa letu kwenye taifa lenye furaha, taifa lenye ustawi, taifa lenye haki kwa kila mtu. Ushindani wa vyama vya siasa, mimi CCM, mimi Chadema, mimi CUF, mimi NCCR, ni uzandiki uliopitwa na wakati. Tunahitaji kukaa kama nchi, kutambua kwamba nchi hii haiwezi kuendelea kwa kugawana vipande vipande, kwana eti kuna kipande cha Chadema, kuna kipande cha CCM, kuna kipande cha UDP, vipande vipande. Hatuwezi.